Na sasa tunakwenda kumpokea mtumishi wa Mungu ambaye pia naye amesafiri kwenye anga, amepambana mpaka kufika hapa, haikuwa rahisi. Huyu anaitwa Bishop Lameck kutoka Singida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba sasa watu wa protocol muweze kumleta mtumishi wa Mungu Bishop kutoka pale Singida. Huyu ni askofu wa jimbo kupitia makanisa yetu ya TAG Tanzania Assemblies of God. Naye Bwana amempa neema kwenye kongamano hili, anacho kitu kwa ajili yako. Hakika kuna utukufu usio kwa kawaida unakwenda kurejea kwa ajili yako. Wakati atakapokuwa amefika pale mlangoni tu, tutampokea kwa kusimama, kwa furaha, kwa shangwe, kwa vigele. Jamani, vigelegele anapoingia Bishop Noel kutoka kule Singida. Karibu sana Bishop Noel, karibu sana. Bishop Lameck, karibu nyumbani mwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bishop wetu huyu mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Jamani, hebu mpungie mtumishi wa Mungu Bishop huku madhabahuni, mpungieni mikono, msalimieni, msalimieni tu, msalimieni. Karibu nyumbani mwa Bwana mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Mungu akubariki sana.
Lameck kutoka kule Singida atakuja kwa dakika 10 atuambie wiki hii jinsi ambavyo Bwana amempa kile ambacho atasema na sisi. Karibu mtumishi wa Mungu kutoka kule Singida. Makofi yako tafadhali. Haleluya. Karibu sana. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono wako juu namna hii. Haleluya. Haleluya. Na ninamshukuru sana askofu. Kwanza amenipa dakika 10 na mimi naona zinafaa kwa wakati huu. Si ndio jamani? Basi nitumie muda huu kwanza nijitambulishe, japokuwa jina limetajwa mara kwa mara. Kwa majina naitwa Mchungaji Noel Lameck na ni askofu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana askofu wa kanisa hili, mama yetu Rose Mgeta, pamoja na wachungaji wasaidizi. Mimi niseme nimekutanishwa nao kwa namna ya kipekee sana. Hao watu tulikutana kwenye msiba na ikawa sababu ya mimi kuwepo hapa Shilo. Lakini nataka tu niseme hatuko hapa kwa bahati mbaya. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Siku hizi 8 zitakuwa ni siku za baraka sana. Na usipange kukosa. Sema amina. Mama, nakushukuru sana. Shukuru baba yangu Archbishop Masinga. Hao wazee tunawahitaji sana. Tuseme amina jamani. Na mimi niseme ni mara ya pili kuweko hapa. Wengine watasema ni lini. Hata sikumbuki ni miaka mingapi, lakini inaweza ikawa ni zaidi ya miaka 20. Nilikuja hapa, niliabudu tu, na baadaye mama akatupeleka, nikawa ofisini, nafikiri ofisi ilikuwa upande huu, na baadaye tulikuwa na send off wakati huo tukawa nyumbani kwa mama. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kunipa fursa ya pekee kurudi tena Mlima wa Moto. Amen. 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 Ninazo dakika 10.
za kukushirikisha kwa uchache kwamba wiki hii tutakuwa tunazungumza nini juu ya kurudisha utukufu. Kichwa cha somo ambayo nitazungumza kwa wiki hii kwa mujibu wa maandiko, twendeni tukalilete sanduku la Bwana. Hiki ndio kitakuwa kichwa cha somo. Kwa hiyo siku yetu hii ya kwanza, ninaamini tumeanza safari. Tunaelekea kwenda kulileta sanduku la Bwana. Na nitaongea kwa nini? Kwa nini utukufu wa Mungu ulitoweka? Na nini kinatokea wakati utukufu wa Mungu unaporudi? Nitakuwa na mambo kama 13. Nini kinatokea wakati utukufu wa Mungu unaporudi? Na nishukuru sana mama kwa maono haya makubwa. Mimi nasema ni makubwa. Watu wanapofikiri kwamba kuna kitu kinakosekana, tufanye nini ili kitu kile kipate kurudi? Tuseme amina. Unajua, usitembee tu kwa sababu unatembea. Ni vizuri kujitathmini. Hiki kichwa mimi kimenibariki sana, rudisha utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini somo langu kubwa litakuwa twendeni tukalilete sanduku la agano la Bwana. Kwa nini lilichukuliwa? Na nilaporudi nini kinatokea? Haya ndiyo mambo ambayo tutazungumza kwa wiki hii. Na nimefurahishwa sana na andiko alilolisoma mama, alafu sasa mimi naunganishia hapo tu. Haleluya. Haleluya. Hawa walitoka mapema. Sasa katika wiki hii tunapokuwa tumetoka mapema, tuna safari ya kwenda kulirudisha, kulileta sanduku la Bwana. Na ziko hatua ambazo tutatembea katika hizo. Bwana Yesu asifiwe. Simuitikie kwa nguvu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitazungumza juu ya vizuizi ambavyo vinawazuia watu wasione utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nitakuwa na mambo ya namna hiyo ambayo tutazungumza katika wiki hii, lakini nasema tu tazamia kukutana na Mungu. Tuseme amina jamani. Tuseme amina kubwa. Mimi nilikuwa na tafakari wakati wachungaji hapa wanajaribu kutafuta fedha. Hivi Mungu anaweza akatuleta kwa hasara? Hivi Mungu atataka tutumie fedha zote hizi kama sherehe? Hapana. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Ni wiki ya kurudisha utukufu wa Bwana katikati ya kanisa la Yesu. Na itakuwa haya maono mimi nasema sio ya kawaida. Sasa jipange. Mwambie jirani yako jipange. Mungu wa mbinguni na atubariki sana. Niwatakie siku nzuri. Dakika zangu 10 zimeisha. Bwana na wabariki sana. Asante sana Bishop.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ongeza makofi zaidi. Anasema twendeni tukailete sanduku la nani? Haya, swali ametuuliza limeenda wapi? Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Halafu anasema likirudi mambo gani yatakupata Shilo hii? Ongeza makofi ya shangwe. Haleluya.